Kennedy Musonda pamoja na Clatous Chota Chama wako hapa tayari kuanza safari ya kuelekea kule visiwani Zanzibar. Kumbuka lengo kubwa kwenda kwa ajili ya mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Wanakwenda kukutana na Singida Black Stars, timu ambayo haijapoteza mchezo hata mmoja, na Young Africans na wao rekodi ziko sawa sawa, ni timu ambayo haijapoteza mchezo hata mmoja. Na kwa mbali pale unamshuhudia kiungo Yanga Khalid Aucho, ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaambatana kuanza safari ya Ibrahim Amadi Baka, beki huyo wa Young Africans na hapa bandarini tayari kuianza safari.
Naam, kuelekea kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Young Africans dhidi ya Singida Black Stars ambao utapigwa katika dimba la Amani Complex Zanzibar tarehe 30 hapo kesho. Nyomi ya mashabiki imewasili hapa bandarini kuwaaga ama kuwa hapa ile hamasa kama ambavyo tumezoea kwa mashabiki wa Young Africans, ambapo ilipo basi mashabiki huwa wakijitokeza kwa kuipa sapoti, na ndivyo ambavyo unaona hapa bandarini wakija kuwapa sapoti wachezaji wao wa Young Africans ambao wanaelekea huko Zanzibar kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Singida Black Stars ambao utapigwa hapo kesho. Lakini Young Africans anaingia kwenye mchezo huu akiwa hajapoteza mchezo hata mmoja. Anaingia kuja kusaka alama zake tatu ambazo kama ikumbukwe, unafahamu Singida Black Stars ndio ambaye kwa sasa yupo kwenye kilele akishikilia Ligi Kuu Tanzania Bara. Young Africans anaenda kujiuliza namna gani ambavyo ataweza kukaa kwenye nafasi hiyo, kama ambavyo tumesikia baadhi ya mashabiki wakisema kuwa ndio ambao wanaenda kuichukua nafasi yao kwenda kumpiga huyu Singida Black Stars ambaye kwa sasa ndio yuko kwenye nafasi hiyo akishikilia. Lakini pia baada ya mchezo huo Young Africans atakuwa dhidi ya Azam FC ambaye pia inazungumzwa pia mchezo huo utapigwa huko huko Zanzibar. Kwa hiyo ni jambo la kusubiri na kuona kitu gani ambacho kitazungumzwa na nini ambayo taarifa rasmi kama itatokea, basi mchezo huo pia utapigwa huo. Kwa hiyo ni safari ambayo Young Africans anaenda kujizatiti kusaka alama kuanza kuelekea kufanya vizuri kama ambavyo alianza msimu huu. Na ikumbukwe tu Young Africans amefanikiwa kumfunga mtani wake Simba Sports Club na kumwangushia alama tatu na kuondoka. Hii inakuwa ni muhimu sana kwenye timu hizi kwa namna ambavyo unakuwa ukichanga karata zako vizuri, basi kama ambavyo umefanya Young Africans, inakuwa ni njia nafasi nzuri kuelekea kwenye mbio za ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Na hapa tuko bandarini tunaendelea kukupa kile ambacho kinawasili hapa kuelekea kwenye mchezo huu, ni namna gani ambavyo itakuwa, basi ni jambo la kusubiri na kuona. Na ikumbukwe ni mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu kweli kweli, kama ambavyo tumezoea kuziona timu hizi zikiwa zinaelekea kwenye michezo yao, basi sapoti ni kubwa na wengi wanatarajia kuona upinzani mkubwa kwa Singida Black Stars kwa namna ambavyo Singida ameanza na michezo yake msimu huu, ikiwa ni timu ambayo Ni miongoni mwa timu ambazo zimeendelea kufanya vyema kweli kweli kwenye ligi, kipata matokeo mazuri kwenye michezo yake ambayo amecheza na kuwa akiwa na mwenendo mzuri kwenye ligi kwa namna ambavyo akicheza. Na Young Africans ni timu ambayo inacheza mpira, kwa hiyo wanasubiria ni namna gani ambavyo itakuwa, namna gani ambavyo mchezo unatarajia kwa ukubwa wake. Kwa hiyo ni jambo la kusubiri na kuona, na sisi kama UBA TV tutakuwa kwenye safari hii na tutakupa kila ambacho kitatakuwa kikitokea Zanzibar kwenye mchezo huu. Basi cha kukusihi tu ni kuendelea kutufuatilia kwa ajili ya kukupa kile ambacho kitakuwa kikitokea. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
UBA TV, excellence is our signature.